Na kuona tunacheza vizuri mechi.
Na mmeondoka na vijana wangapi nao hapa au kuna
Ilikuwa tusafiri na wachezaji 20, kwa kuto kuwepo kwa kapteni tusafiri na wachezaji 19.
na hawakutosha 19 kwa
Sawa.
Na je, umepata nafasi ya kuangalia Benin katika mchezo ya siku za hivi karibuni?
Tumepata nafasi ya kuangalia mechi kama mbili zilizopita, lakini usiku wa leo anacheza na DRC. Tutapata nafasi ya kuangalia tena mechi hiyo na kuwa kwenye nafasi nzuri ya kujua anacheza.
Mnaweza mkaiwahi au mechi itachelewa?
Itachezwa mapema zaidi kabla hatujaondoka, kwa tutaiwahi kuiangalia mechi hiyo.
Ah,
No, tutaangalia kwenye TV.
kwa TV.
Yes.
Ya, Watanzania wa support timu yao, hii ni nchi yao na hii ni timu yao. Kwa hiyo wa support, sisi kama wachezaji tunajua nini cha kufanya, tujitahidi tukashinde game.
Mechi iliyopita ukiwa nyumbani mmetoa sare, na vipi unaionaje nafasi ya kufanya vizuri ugenini, na ukiangalia Benin hatujawahi kucheza nao siku za karibuni?
Ya, nafikiri inabidi sisi tufanye tu jinsi tunavyoweza na majukumu aliyotupa mwalimu tuwafanye kwa asilimia nyingi ili tuweze kufanikisha lengo letu la kupata matokeo mazuri. Sababu ni muda mrefu tangu tumecheza na Benin na pia mechi yetu ya mwisho hapa hatukushinda, lakini nafikiri kama changamoto ya kutuamsha sisi kwenda kufanya vizuri na kwenda kushinda game.
Kocha ameniambia mmewaangalia Benin katika michezo miwili ya hivi karibuni. Je, unafikiri hiyo ni itakuwa ni sababu ya nyinyi kufanya vizuri zaidi, na ukizingatia leo anacheza mchezo wa tatu, umepata nafasi ya kuangalia watu wanaocheza sehemu ya katikati ambao unaweza kukutana nao kwenye mechi ijayo?
Ya, unajua mpira watu wanabadilika kutokana labda na game plan zao, lakini cha msingi ni kuangalia, tumeangalia na tumeona jinsi wanavyocheza, kuona sisi tunajiandaa jinsi gani ya kukabiliana nao.
Ndio.
Kwa hiyo haijalishi watampanga nani au watampanga nani. Kwa hiyo sisi ni jukumu letu kufanya kila alichotuambia mwalimu kuweza kufanikisha na kucheza vizuri na kushinda game.
Okay, mimi nakutakia kila la heri kwenye.